Kama wewe ni mfuatiliaji mkubwa aina mbalimbali za kimuziki since way back, basi ngoma kama Bye Bye, Touch My Body, Dream Lover, Hero na hits zingine za Mariah Carey hazijakupita that time. Huyu ni mmoja wa waimbaji wa kongwe toka state wenye heshima yao kwenye industry ya muziki upande wa R&B, na kwa sasa ana umri wa miaka 52. Taarifa mpya toka kwa msanii huyu ni kuwa ameachana na lebo iliyokuwa ikimsimamia kimuziki ya Roc Nation inayomilikiwa na Jay-Z. Mariah Carey ambaye alijiunga kwenye lebo hiyo mwaka 2017 mwezi Novemba na kufanikiwa kuachia albamu yake ambayo alikuwa ametimiza miaka 30 kwenye muziki inaitwa The Rarities. Pia akatoa kitabu kitwacho The Meaning of Mariah Carey pamoja na dili aliyopewa na Apple TV kuendesha kipindi kitwacho Mariah Carey's Magical Christmas Special. Hatimaye ameachana lebo hiyo kwa madai ya kuwa imetokana na support ambayo ameweza kupewa na Roc Nation pamoja na hofu juu ya muziki wake siku za usoni, hivyo ameamua kutafuta management nyingine kuweza kuyapush maisha yake ya kimuziki. Ukiingia kwenye website ya Roc Nation kwa sasa hawajaweka taarifa za kuachana msanii huyo, ila wameweza kumtoa kwenye ile list ya wasanii ambao wapo chini ya lebo hiyo. Roc Nation, ukumbuke tayari Jay-Z alishaziuza hisa za asilimia 80 za lebo hiyo kwenda kwenye kampuni inayomilikiwa na CEO wa Twitter Bwana Jack Dorsey itwayo Square Inc, na Jay-Z yupo kwenye bodi ya madirector kwa sasa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.